Huenda yule mtoto alimtendea mazuri yani. Unajua katika pilika pilika zao za mahusiano huenda Gigy Money alipelekwa vizuri na Alikiba, na ndio maana hawezi kumsahau mpaka leo yani. Kosa Kiba anapokuja juu anaposema kwamba wewe nitakuzingua. Dogo anaongea Gigy Money anaongea ukweli. Wewe unaona Gigy Money
Yes, what's poppin', my man? Mimi ni Jackson Jambele, karibu kupitia Entertainment Code. Entertainment Code hili ndio chimbo ambalo tunakupa zile kodi zote za kiburudani ambazo zinapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa juma zima, ili mambo ni mengi sana. Mimi ni Jackson Jambele, siko peke yangu studio, nipo na
upo na Milo hapa.
Miro yo man. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea uchambuzi yakinifu, lakini tunakuletea kwa ukaribu zaidi kuhusiana na zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mitandaoni iko moto sana.
Ah, mtandaoni kuna waka mzee, sio poa.
Ya, kunawaka sana. Tunafahamu kuhusiana na story ambayo ililetwa na Mange Kimambi kuhusiana na Marioo kumkata Abby Chams kupitia record joint ya Love Song ambayo aliimba na msanii Alikiba.
Ya.
Hiyo ni moja kati ya story kubwa sana ile.
Ya, ni story moja ambayo kweli imeweza kutrend kiasi cha kwamba hata mtu ambaye alikuwa akisikiliza yale kusoma yale maoni ya Mange Kimambi aliyoweza kumwambia Marioo, lazima ustuke mzee. Yani lazima ikustuke kutokana kuna udambu fulani ameuandika ni mzito yani.
Okay, sasa lakini hii ilianza pale baada ya Marioo kuhojiwa kupitia kipindi kikubwa cha media kubwa ambayo anafanya poa hapa town. Marioo anakudai kwamba katika kitu ambacho najuta mwanangu ni kusaidia watoto wa kike, ni watu ambao hawana shukrani. So akaja kumzungumzia mtu kama Abby Chams, ni mtu ambaye amemsaidia from zero hadi sasa hivi tunamuona kama msanii mkubwa sana. Lakini Marioo anadai kwamba Abby Chams amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia mabaya, aonekane ni mbaya, si unanielewa? Hapa kuwasaidia watoto wa kike, Marioo ipo sahihi kweli tusiwasaidie watoto wa kike mwanangu?
Hapana, mimi nachoona unajua iko hivi, unajua unapokuwa hata kama ni msanii upo kwenye una record label. Unajua kwani record label za hapa Tanzania za nani wanashindwa kuweka watoto wa kike. Watoto wa kike kuna tabia fulani wanakuwaga nazo. Umeona? Wanakuwaga na tabia fulani ambazo hata nyie watu washikaji wanaweza wakagombani kupitia wanawake. Unaona maana hata Marioo jinsi alivyokuwa anaeleza inaonekana kama kuna kitu. Unajua mwanamke kuna anakuwaga ukishajaribu kumfikisha sehemu fulani kumpa kitu, kuna kajeuri fulani waga kanakuja. Yaani kwa hivyo yani.
Lakini mimi mwenzako ninavyoona, naona kama Marioo kuingia katika mahusiano na Paula ni moja kati ya kitu ambacho kimembadilisha sana, kwa sababu wengi wanaamini kwamba Marioo sio mtu wa kuzungumza sana, hata kama utamjia vibaya ni mtu ambaye anajua kupotezea, tunaona. Lakini wengi wanaamini kwamba jamaa kuingia katika ile family ya Kajala, Kajala family ni kama vile jamaa kama anaweuka hivi, ama wewe unaona vipi? Wewe ukimshikaji.
Marioo ni kweli anapagawa yani. Yaani kwa yote tu ambayo unaweza kumuona unaona kabisa anapagawa. Alafu mimi naona kama Marioo anatoka kwenye reli. Yaani kipindi ndio wakati najaribu kumfuatilia Marioo ngoma za nyuma na hata sasa hivi anazozitoa unaona kabisa anajaribu sana kubezi kwenye nani mahusiano zaidi. Yaani unaona kabisa hii ngoma inamhusu nani? Inamhusu mtoto wa kike, na ni kosa kubwa sana mimi naona anachofanya Marioo kumbembeleza sana yule mtoto kuwa upande wake. Yaani kuna vitu fulani anavipoteza.
Lakini nikija kusoma ile caption ambayo Mange Kimambi aliandika, kuna ujumbe ambao ameuandika, afu mpaka sasa hivi nabaki na maswali. Nakwambia kwamba lione jitu lenyewe baya, yani Marioo isingekuwa mziki hakuna mdada yote angekutaka, sio unanielewa? Hiyo kwa Marioo kuelekezwa kwamba ni mtu ambaye ana sura mbaya na pia isingekuwa mziki Paula ni kama vile asingeeka kambi. Ni kweli kama asingekuwa ni msanii Paula asingeweka kambi pale.
Ya, ni kidogo wewe sura ya Marioo unaionaje? Kidogo ni sura ambayo
Mbona Marioo ni samboy kabisa wewe?
kutokana na sasa hivi ni star. Unajua bwana, ukishakuwa star sura mtu hawezi kuijaji tena. Unajua?
Okay, sawa, ukishakuwa star sura huwezi kujaji tena.
Unajua.
Lakini kuna ukiachilia mbali Marioo, Abby Chams ni kama vile walianzisha vuguvugu la kutupiana matusi kupitia mitandao ya kijamii. Kutoka hapo akamia kwa Zuchu. Na Zuchu ilikuja vipi bwana? Anadai kwamba Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye anatumiwa vibaya sana na Diamond Platnumz. Zikaletwa hoja kibao kwamba kwa sasa bwana, kitu ambacho kipo Diamond kuna vitu alimfanyia Zuchu. So ni vitu ambavyo hatuwezi kuvizungumza kwenye media. That's why ikapelekea bana family ya kina Zuchu kumkabidhi mazima Diamond Platnumz Zuchu. So kuna tuhuma nyingi zilikuja, lakini moja kati ya tuhuma ambayo ilimleta Zuchu kupitia ugomvi ni pale ambapo Mange Kimambi alizungumzia kwamba Diamond Platnumz alishatoka kimapenzi na Gigy Money, Gig Mapesa yo. Lakini Zuchu ni kama vile amekuja kusema kwamba bana Diamond mnamsingizia ametoka na nake kibao. Sasa inakuwaje Diamond aje kudondoka kwa Gigy Money?
Sasa kwa Gigy ni kama vile alitafsiri, mbona kama huyu ananidharau kwamba mimi siwezi kutoka na Diamond Platnumz, yeah? Hiyo kweli hapo unazungumziaje? Unalionaje? Yaani kama ni kweli Zuchu alimdharau Gigy Money ama alikuwa anasawazisha tu kwamba Diamond Platnumz hajawahi kutoka na Gigy Money?
Yaani mimi naona kwamba sio kwamba labda akamdharau. Yaani ni hilo tukio na maana ni kweli. Unajua mpaka kitu kinaongeleka kweli na maana nini? Mondi ile issue nini? Ametoka na Gigy Money. Kwa hiyo maana unakuta hizo ni wivu tu wenyewe watoto wa kike yani. Unajua ni wivu za wenyewe watoto wa kike, Zuchu na Gigy Money ni wivu. Na mpaka kitu kikitokea kweli kama wivu unatokea wana maindiana, basi na maana ni kweli nini kwamba Simba kapita nani? Kapita na Gigy Money.
Lakini Gigy mwenyewe alihojiwa akadai kwamba mimi siye kutoka na Diamond Platnumz, lakini nilitoka kimahusiano na msanii Alikiba na ndugu yake Abdu Kiba. Yo, moja kati ya kitu ambacho kilizua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi mwenyewe sikuamini, for the first time naonana na ile clip ambayo Gigy Money alikuwa akiongea. Alikiba huyu tunayemjua, mzee ambaye asomeki sana kwenye mambo ya kimahusiano, anatokaje na Gigy Money?
Ndio.
Kweli? Bana, final over, Alikiba amekuja kujibu na amemchimba mkwara. Sitaki mazoea, tusizoeane. Mimi hata namba yako sina. Nimetoka naye kimahusiano vipi? Tena ukiniongelea tena tunakwenda katika upande wa sheria. Kwa hapa Alikiba, Gigy Money. Yo, unazungumziaje hapa?
Unajua nini? Sisi unajua watu wa kiume tukishapiga demu ambaye ana muonekano ana sura ambayo waga tunasema tujapiga. Lakini wewe sasa unakuwa unajua kama nini umetembea na nani na mtu fulani. Kwa hiyo mimi nachoona Alikiba vile anavyojaribu kumchimba bitu yule Gigy Money anafeli. Unajua anafeli kwa sababu gani? Yule Gigy Money haongopi. Yaani haongopi hata kidogo, yani kama kitu amekifanya na kimefanyika kweli. Yaani hicho hawezi kukataa. Ni sasa Alikiba anapokuja vile kuona kwamba labda anamharibia CV yake. Kwanza mimi ninavyoona Gigy Money anavyozidi kumuongelea Alikiba, naona anazidi kumweka juu.
Yaani unataka kuniambia kwamba Gigy Money kumuongelea Alikiba ni kama anampa kiki?
Hilo liko wazi mzee. Yaani kwanza unajua ni tukio ambalo limetupa attention kila mtu, yani kwamba kwa sababu nisikize.
Haiwezekani. Haiwezekani bwana. Mimi ninapoamini kwa Alikiba anapata kiki kutokana na kile ambacho anakitengeneza.
Sio. Unajua mpaka leo tokea hii anze issue ya kuongeleka kwamba Gigy Money kwamba anatembea na nani Aisha kutoka naye. Na Gigy Money ni muda mrefu alikuwa anaongea tokea muda kabla tu ya hii issue jana kutoka yani. Lakini ni muda Gigy Money anaongea hata umwamshe usingizini. Yaani Gigy Money hata alale hivi. Umwamshe bwana ni mtu gani msanii wa Bongo Flava ambaye kwa hiyo maanisha Alikiba huenda yule mtoto alimtendea mazuri yani. Unajua katika pilika pilika zao za mahusiano huenda Gigy Money alipelekwa vizuri na Alikiba, na ndio maana hawezi kumsahau mpaka leo yani. Kosa Kiba anapokuja juu anaposema kwamba wewe nitakuzingua. Dogo anaongea Gigy Money anaongea ukweli. Kwa hiyo unaona Gigy Money anaongea ukweli, kitu kilichotokea ni kweli.
Oya bana, tufunge na Mwijaku, mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia ni socialist kupitia mitandao ya kijamii. Anaandika sana, lakini ni mtu ambaye anakosoa mabaya, lakini anazungumzia mambo mengi mazuri. So kwa upande wa Mwijaku ni kama vile ameingilia kati hili bifu ambalo linaendelea. Kuna picha aliziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye picha hapo utamwona Zuchu, Abby Chams, lakini utamwona Paula, bila kumsahau Mange Kimambi. Ila caption aliyomaliza nayo pale ni majanga mwanangu. Anasema kwamba kwa haya yanayoendelea kupitia mitandao ya kijamii msahau kuhusu ndoa. Yo ni kama vile Mwijaku anatabiria sasa Abby Chams, Zuchu, lakini pia Mange Kimambi, bila kumsahau Paula kwamba kwa yanayoendelea kupitia mitandao ya kijamii wasahau kabisa kuhusu ndoa.
Unajua Mwijaku ni mtu ambaye kwanza anajua mengi kuliko hata mtoto wa kike. Yaani Mwijaku yeye anajua mengi kuliko.
Kwa sasa hapa tunamweka wapi? Ni mtoto wa kike ama anajua mengi kuliko mtoto wa kike?
Sasa hapo mzee anataka kunigombanisha. Unajua mimi naweza nikasema ni kama kipaji. Unajua Mwijaku kujua mengi kama mtoto wa kike ni kipaji. Kwa hiyo Mwijaku anachokiongea ni kweli. Yaani kile kiko wazi kinaweza kikanini kikawafanya hata ndoa kweli zisiwepo, kwa sababu tayari vitu vinakuwa viko.
Yes bana, baada ya Mwijaku kuweza kuweka ule ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama vile mamake na Zuchu, namzungumzia bibie Khadija Kopa, akubaliana na kile ambacho Mwijaku ameandika. Amekuja comment, wewe mzee wa Kipweta. Yani comment yake inaanza hivi: wewe mzee wa Kipweta, unahisi kuolewa ni dili sana eh? Yo, akamtagi Mwijaku. Yo ni kama vile anaonekana kama vile amemind kuhusiana na ule ujumbe ambao Mwijaku ameuandika.
Unajua kwa yote yanayotokea mpaka mama Zuchu ana mind ni kwa sababu gani? Unajua kwanza hizi drama zinazotokea kwenye mitandao, kama kweli wewe ni mtu mzima, yani kwa mfano, yani Diamond kweli anahitaji kumuoa Zuchu, utaki kwanza kumfanyia mwanamke vile mimi naweza kusema kama ni tabia mbovu. Kwa hiyo kwa jamii ikiona unaona kabisa hapa sio mtu wa kuolewa. Kwa hata alichokisema Mwijaku hajakosea kwamba pale hakuna Hakuna ndoa na usitegemee kuja kuolewa.
Lakini kwa upande wa Diamond ni kama vile amekuja kumwagia maua yake Zuchu na kumwambia kwamba we ni mzuri sana, ukiachilia mbali uzuri pia unapendwa na mashabiki, serikali. Lakini pia akasema kwamba usipende kubishana bishana na wazee ambao wameshindwa kutumia muda wao vizuri, na sasa hivi ni kama vile wanakuonea wivu kuwa na mimi kimahusiano. Na mwisho akamalizia, tumia pesa za Diamond Platnumz uwezavyo. Hiyo ni kama vile amekuja kumwagia maua yake. Ndoa ipo haipo?
Sasa hapo ndoa kuna mawili yani. Lakini sisi tunavyojua Diamond ni mtu ambaye ni mtu wa matukio. Ni mtu wa matukio, kwa hiyo hatuwezi kupa 100% kwamba ndoa ipo. Kwanza mimi naonaga sometimes kama ni mchezo tu yani. Yaani naonaga kama Zuchu anachezewa. Alafu na kitu kingine pale Diamond mimi sijaelewa kitu kimoja anapomaanisha kwamba wazee. Sasa pale sijui kama maanisha nani? Mange Kimambi.
Yaani pale wazee kamzungumzia Gigy Money, lakini pia Mange Kimambi. Mange Kimambi yo obvious, ukimtazama na Zuchu ni watu wawili tofauti. Zuchu means kwamba ni mtu 2000 kama sijakosea.
Zuchu.
Yeah.
Ah, sidhani.
Yo, according to ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii 2000. So labda kutakuwa kuna nyakati za kisanii sijaelewa, lakini ukimtazama pia hata muonekano wa the way unavyomtazama ni bado ni mdogo sana.
Ah.
Ukimcompare na msanii Diamond Platnumz, lakini pia Mange Kimambi bila kumsahau
Hapo ni kweli ukijaribu kuwafananisha unaona kabisa huyu ni mtoto mdogo anakutana na nini? Na matukio makubwa ambayo kidogo yanaweza yakamuumiza hata kichwa, unajua vitu kama hivyo. Lakini
Yes bana, hii hapa ni Entertainment Code. Hiyo mambo mengi sana ya kientertainment ya kiburudani tumeyadiscuss hapa A up to Z, lakini tunaona kupitia mitandao ya kijamii kilinuka kinoma noma, na alianzisha huu mdaro na mzungumzia Marioo Toto Badi baada ya kuweza kuspeak loud kwamba anamchukia sana Abby Chams, lakini ni mtu ambaye anajuta ni kwa nini alimsaidia mpaka sasa hivi anakuwa kwenye mainstream, lakini kwa madai kwamba anamwongelea vibaya. Baada ya kuzungumza hayo, Mange Kimambi, dada wa taifa, ni kama vile hajataka kulifumbia macho, naye akaja akamshukia mazima kabisa Marioo kupitia mitandao ya kijamii, na ujumbe ambao aliuandika ni kama vile kuna watu waliwagusa hivi, mtu kama Gigy Money, lakini mtu kama Zuchu kutoka WCB Wasafi. Sasa ugomvi ni kama vile uliama kutoka kwa Marioo ukaja kwa Gigy Money, kutoka kwa Gigy Money kwenda kwa Zuchu, lakini kama Diamond Platnumz kuna nyakati fulani hivi alitamani kuingia Masha Love, yo ni kama vile mambo yalikuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Baba Levo Mwijaku ni moja kati ya watu ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kupitia mitandao ya kijamii kutokana na hii zogo ambalo lilikuwa likiendelea kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. You drop your comment kwa kile ambacho umekisikia hapa, lakini kwa yale ambayo umetamani kushare nasi kupitia Didas TV, drop your comment then you get back kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Tunapatikana kupitia sehemu zote, Instagram ni Didas TV, lakini pia kupitia YouTube channel ni Didas TV. Cha kufanya simple to subscribe ili kuwa kwanza kupata yale matukio kwa yoyote yale ambayo tutakuwa tukikusogezea kupitia.